Katika kile kinachoendelea nchini Ukraine ni bado mapambano ni makali sana, na taarifa zilizotujia majira ya saa 5 asubuhi hii ni kwamba mlipuko minne mikubwa katika saa chache zilizopita imenaswa kwenye video na mashahidi, lakini haijulikani malengo yake yalikuwa ni nini na kama kulikuwa na majeruhi. Baadhi ya waandishi wa habari wameeleza kwamba ghorofa mbili chini ya ardhi katika chumba cha kulala. Afisa wa ulinzi wa Marekani anasema msafara mkubwa wa magari ya kijeshi ya Urusi karibu na Kiev umekwama kutokana na mafuta na uhaba wa chakula. Vikosi vya Urusi vimeudhibiti mji muhimu wa bandari ya Kherson kwa mjibu wa maafisa wa eneo hilo. Ni jiji la kwanza kuu la Ukraine kuchukuliwa tangu uvamizi huo uanze katika mji wa bandari wa Mariupol. Mamia ya watu wanaofia kufariki kufuatia saa kadhaa za mashambulizi ya makombora, naibu meya wa mjiji hilo anasema. Jeshi la Ukraine linadai kuwa jiji hilo bado liko mikononi mwa Ukraine licha ya kwamba limezungukwa na kuzingirwa na wajeshi kutoka nchini Urusi. Katika kaskazini mashariki pia kumekuwa na mashambulizi makubwa ya makombora katika mji wa pili kwa ukubwa katika nchi hiyo wa Kharkiv, katika maendeleo mengine ya mashambulizi ya Urusi dhidi ya Ukraine. Rais wa Ukraine Volodymyr Zelensky alitoa video ya usiku wa manane akisifu ujasiri wa raia katika kutetea nchi yao. Zaidi ya watu milioni 1 sasa wanakimbia Ukraine tangu kuanza kwa uvamizi huo. Umoja wa Mataifa unasema huko idadi hiyo ikiongezeka kwa kasi na unawezekana ikawa ni idadi kubwa zaidi. Uchunguzi kuhusu uwezekano wa uhalifu wa kivita nchini Ukraine umezinduliwa na Mahakama ya Kimataifa ya Uhalifu wa mjini The Hague. Urusi kwa mara ya kwanza imekiri kuhusika na mauaji makubwa ya jeshi wakati wa shambulio lake dhidi ya Ukraine, ambapo wanajeshi 498 waliuliwa na wengine 1597 kujeruhiwa. Hayo ni baadhi ya mambo ambayo yanaendelea nchini Urusi, lakini pia taarifa nyingine ni kwamba Urusi na Belarusi zimepigwa marufuku kushiriki mashindano ya Olimpiki ya ulemavu mwaka 2022. Wanariadha kutoka Urusi na Belarusi hawataruhusiwa kushiriki katika mashindano hayo ya Olimpiki ya ulemavu ya majira ya baridi ya mwaka 2022 yatakayofanyika Beijing nchini China. Kamati ya Kimataifa ya Olimpiki ya Walemavu imetoa taarifa hiyo. Ni Telmando kutoka Bongo5, endelea kuwa nasi kwa ajili ya kupata update mbalimbali zinazoendelea nchini Ukraine katika mapambano yanayoendelea dhidi ya Urusi ambayo baadhi ya watu na wanajeshi wanazidi kupoteza maisha yao.